We Maimuna we njoo nikuweke mwezio na ugwadu. We Maimuna we njoo nikuweke mwezio na upwilu. We Maimuna we njoo nikuweke mwezio na ugwadu. Ai, na ugwadu mama, we na upwilu. Mama na ugwadu mama, we na upwilu. Weka weka baharia. Majini, majini, mwanangu Makata, mwanangu Maimuna, mwanangu Subiani. Weka weka baharia. We Maimuna we njoo nikuweke mwezio na ugwadu. Hey, wewe nani huyo amekuja ghafla kwenye kilinge changu?
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa,
Kwa nini umeniitia hapa na hujafika nyumbani?
Kitu ambacho kimesababisha mimi nikuite hapa pembeni tuzungumze ni kitu kimoja. Kwanza kabisa nisingependa kaka yako ajue kitu gani ambacho tunazungumzia.
Mbona nitisha? Kitu gani hicho ambacho kimekufanya uniitie huko ambacho unasema hukutaka kakaangu ajue? Na ikiwa wewe na kakaangu ni marafiki.
Ni kitu cha kawaida sana, sio kitu kikubwa wala kigeni au cha ajabu. Hivi unajua Jessica, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kwa haraka haraka hapa kijijini nimejaribu kuangalia, kuna wanawake wengi lakini bado hawajakidhi viwango vya kuweza kulingana na wewe. Kwanza una tabia nzuri, pili wewe ni mzuri, lakini una muonekano na unamheshimu kila mtu. Kitu kingine, mimi katika pita pita zangu sasa nikasikia kitu kimoja, kwamba kuna fursa za kuchaguliwa viongozi wapya. Sasa na mimi nilivyokuwa sigandishi nikasema hapana, lazima nikufikishie wewe msichana ambaye kidogo una nidhamu. Kwa hiyo unaonaje kama jina lako utalipeleka iweze kupendekezwa?
Kusema ukweli sijasikia. Na hata ningesikia mimi na mambo ya uongozi, yani kuongoza ongoza vitu siwezi. Siwezi kuwa kiongozi.
Mtoto wa watu kwa uwezi makuu, una makuu.
Vipi, una jingine au ndo uliniitia hilo tu?
Kwanza ndo hicho, lakini pia nilikuwa na kingine. Hivi Jessica, unajua Ismail anakupenda sana?
dawa ya ndoa.
Unajua nilivyokuja hapa nimekuheshimu sana. Na ulivyoniita nimeitikia wito wako kwa sababu nakuheshimu na kwa sababu wewe ni rafiki wa kakaangu. Lakini ningejua kwamba unaniitia hivyo vitu, haki ya Mungu nisingekuja.
Mimi naelewa Jessica. Yaani naelewa kuanzia A mpaka Z kitu gani ambacho alikufanyia Ismail. Lakini twende mbele turudi nyuma. Yule ni mkosaji. Na kama unavyojua, ukitenda kosa, ukitambua makosa yako uliyotenda, ukiomba msamaha, unaruhusiwa kusamehewa.
Naomba unisikilize kwanza. Naweza kukuuliza kitu?
Niulize.
Hivi mtu anayekupenda anaweza kuoa mwanamke mwingine na ikiwa wewe ndo mlianza wote?
Kiukweli jambo alilofanya sio sahihi na halimpendezi mtu yoyote, hata kama ningekuwa ni mimi. Lakini tambua kama ametambua kosa. Kuna msemo unasema kwamba mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote, na ndio kitu ambacho kinamkuta Ismail sasa hivi. Amemuoa mwanamke ambaye hana furaha naye. Yaani lile nikwambie tu ni bomu la machozi, kwa sababu Ismail kulia kwake usiku yuko wima, mchana usiku, hana muda wa kupumzika. Na hii inampelekea barabarani atembea aonekane kama chizi. Kwanza ndevu hanyoi, yeye anasema ni fashion, lakini yule ni mshikaji wangu, mimi namjua, hakuwa vile. Hii yote ni mapenzi na matatizo anayopata kwenye ndoa yake. Kwa hiyo hajafurahia ile ndoa kabisa kabisa.
Naomba unisikilize. Sitaki kusikia hizo ngonjera zako wala upumbavu wako aliokuagiza wewe mwenzio. Na kutuma na mimi, nenda kamwambie. Akiendelea kunifuatilia au kutumatuma watu wake aliowatuma, atamkosa huyo mkewe na mimi atanikosa.
Hapana Jessica. Na ndio maana mimi sijataka mfike huko. Lengo myamalize haya, nyinyi watu mnapendana. Toka siku ya kwanza mnapendana. Na kila mtu anajua hapa kijijini. Kwa hiyo kuachana kwenu isiwe sababu mwenzako ameomba msamaha, msamehe. Bado mna muda mzuri tu wa kuweza kusahau yaliyopita na kuganga yajayo. Mimi sio mpumbavu kuacha kazi zangu kuja kukushauri wewe urudiane na Ismaili. Ila nimekuja kwa sababu kwanza tunaheshimiana, pili tunaheshimiana kaka yako, lakini tatu Tunaheshimiana pia na Ismail. Na maana mimi ni mtu wa karibu kati yenu nyie. Tafadhali Jessica, mpe nafasi.
Hiyo nafasi mimi sina. Sina hiyo nafasi kabisa.
Jessica.
Nitafikiria.
Shemeji. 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 Ah.
Jamani.
Unaonekana umechoka sana shemeji.
Hata kama nimechoka sana na kusaidia nini?
Eh?
Hata kama nimechoka sana na kusaidia nini?
Eh. Kwema lakini za hapa nyumbani.
Mara habari za hapa, mara habari za nini, sijui habari gani. Mbona yote unamaliza wewe? Haya, salama, niambie.
Vipi bwana mkubwa nimemkuta?
Hayupo. Una shida na gani?
Ah, ni mazungumzo tu ya kiume nilikuwa nataka nizungumze naye.
Mazungumzo gani ya kiume unaweza kuniambia mimi mke wake? Kwa sababu mimi na mume wangu mwili mmoja, wewe niambie mimi nitamfikishia.
Ah, shemeji bwana, ushaniambia yupo. Mimi nilikuwa namtafuta yeye. Sasa kwa sababu hayupo, mimi nitakuja wakati mwingine au nitakutana naye katika mazingira yangu mwenyewe.
Sasa kama ulikuwa unajua wewe una sehemu zako kwa mazingira yenu, mtakutana. Hapa nyumbani unafuata nini?
Lakini nimekuja hapa kwa sababu nilijua ni rahisi kuonana naye hapa kwa sababu ni nyumbani kwake. Kwa muda wote naweza nikamkuta.
Basi sawa, hujamkuta ndio uniambie hiyo shida yako ulikuja nayo hapa, kwa sababu mimi na mume wangu ni kitu hiki na ni mwili huu mmoja. Ukiniambia mimi nitamfikishia.
Ah, shemeji bwana, ushaniambia yupo. Mimi nilikuwa namtafuta yeye.
Na siku nyingine kama una shida na ujamaa wako na mna mazingira yenu mnaweza kukutana, naomba hapa nyumbani kwangu usije. Mbona shemeji, shemeji, alafu sasa unashinda kuniambia kitu gani?
Lakini shemeji wewe mshali.
Tena umeyavagaa. Sijui umenielewa? Mwangalie ilivyokuwa jeusi kama mkaa. Hivi una adabu kweli wewe? Umefunzwa wewe? Yaani naiti kama ungekuwa umefunzwa wewe, usingefanya hicho ulichokifanya. Angalia swali lake lilivyo. Kafuko la mashineni.
Shemeji wewe unaonekana roho kutu sana wewe.
Ndio na roho ya kutu. Na nikikuonyesha lango ya kutu utakaa hapa. Kwenda angalia refu kama ngongoti. Umekuja hapo unaniamsha kabisa shemeji, shemeji. Alafu unashinda kuniambia cha kuniambia. Wengine sijui akoje. Mtu amejipumzikia na tumbo langu nimechoka. Shemeji, shemeji. Na huyo nitamwambia. Wake asije kunisumbua sumbua mimi hapa.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa,
Za saizi mke wangu.
Salama mume wangu. Subiri kwanza. Ismail. Chumba chini bwana, mimi hapa nimechoka, kwa hapa nimejikalisha hapa. Nimechoka sana. Nilikuwa nimejilalia hapa. Yaani sasa hivi nimeutoa ule mkeka nimeingiza ndani. Kaja rafiki yako yule. Tena kaniamsha vibaya. Si unanisikia vizuri?
Nani huyo?
Rafiki yako yule mmoja mrefu refu hivi mweusi.
Mapombe?
Yule rafiki yako sio nani wanamuita yule Alexi.
Alex alikuwa hapa?
Alex kafika hapa. Sasa alipofika hapa, sasa kibaya zaidi cha kifanya. Unanielewa? Unanisikia vizuri?
Nakusikiza mke wangu.
Kanikuta mimi nimelala. Umeona? Alivyoniamsha sasa. Kama ugomvi. Shemeji, shemeji, mimi nikashtuka. Vipi? Anauliza, huyu bwana nimemkuta. Mimi nikamwambia hayupo. Sasa kibaya zaidi alichokifanya hapa. Umeniona? Sasa sio kuniamsha tu vile, ameona haitoshi. Kunisumbua ameona haitoshi. Shemeji, hamna chakula. Anadai chakula. Kwa hiyo mume wangu humu ndani, marafiki zako umwambia kwamba na wewe wao umenioa mimi au kwa unasema ile shemeji yenu na yeye nyinyi mke wenu, si ndio?
Mke wangu njaa.
Njaa za wapi mume wangu? Haiwezekani mtu mke wa mtu na wewe ni rafiki yake tu unauliza chakula amekileta mchakula humu ndani.
Basi nisamee mimi mke wangu tu, lakini
Tena kamwambie. Kamwambie. Mwambie kabisa. Mimi sitaki habari zake. Akija hapa aje na yake, sio kuweza kulia chakula.
Mimi sijapikia ukoo wala sijapikia marafiki. Umenielewa? Mimi sio mke wake mimi.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Lakini hajakwambia chochote?
Nimekwambia hajasema chochote, nimemwambia niambie kakataa. Sasa sijui mna ajenda gani na huyo Alex wako, na nitalifuatilia. Nitalifuatilia.
Sawa mke wangu. Ngoja nikamuone.
Na umwambie kabisa.
Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake.
Ndugu yangu,
Vipi?
habari za saa hizi?
Salama kwema?
Namshukuru Mungu.
Mbona wangu wangu hiyo?
Nimefika nyumbani, nimeambiwa ulikuja kuniulizia.
Ni kweli.
Naam.
Nilikuja nyumbani kwako. Ila nilichokikuta nyumbani kwako, sijaamini kama mke wako anaweza kunijibu vile. Mbona anajeuri kiasi kile?
Pole ndugu yangu, hajakutukana.
Mke wako amenijibu kwa jeuri. Afu ni kiburi yule mwanamke. Kumbe ni kwa sahihi kuambia muolee mke mwingine yule.
Ndugu yangu, huo mtihani ndo naokuwa nao nyumbani kwangu. Mtihani mkubwa sana, lakini navumilia.
Kaka, nikupongeze, mke umepata. Kama ndio alivyo vile na ndio unakutana nayo magumu yale pale, umeoa mke. Lakini vile vile nikupe pole sababu ile ni kaa la moto, umelikumbatia.
Asante. Ulikuwa na issue gani?
Nilikuja lengo nikupe mrejesho kuhusiana na kile ambacho tulizungumza. Kwa hiyo majibu yake sio mazuri sana na sio mabaya sana.
Mimi sijakuelewa. Tujipe moyo au tujipe matumaini?
Amesema tumpe muda ili aweze kufikiria.
Tumpe muda afikirie.
Vipi? Mbona kama hujafurahishwa na hizo taarifa?
Yaani wakati tunazungumza ulinipa nguvu sana, lakini majibu yako imekuja kinyonge kaka.
Mimi nafikiri kila kitu kinahitaji muda. Na simba mwanapole ndo anayekula nyama nyingi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nyumbani kwangu moto unawaka. Sawa, unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea bondeni.
Na basi tuondoke wote.
Anaelekea bondeni kumbe? Sasa nilimfuata yule mzee nikazungumza naye ujue.
Mzee Kombo? Ah, una hatari.
Sasa nini ningefanyaje unafikiri?
Utalogwa.
Nalogwa na nani?
Ah.
Dawa ya ndoa.
Binafsi mama, nimefanya maamuzi mustakabali mzima wa maisha yangu, hasa kwenye ndoa yangu. Nataka kuoa mke wa pili, na mke wa pili huyo ni Jessica mama.
Sawa mwanangu, umefikiria jambo zuri kweli, hata mimi mwenyewe nimenifurahisha. Muoe Jessica. Tangu mwanzo nilikuwa nakwambia muoe Jessica. Jessica ana tabia nzuri. Mimi nimependa hicho ulichokifanya. Muoe Jessica.
Sasa mama, japokuwa bado najiuliza, sijui kama atakubali, kwa sababu kama unavyokumbuka mimi na Jessica hatukuachana kwa amani, na bado nawaza, je, atakubali kuolewa mke wa pili? Hicho ndio kitu ambacho bado kinatafakarisha mama.
Jessica mwanangu atakuelewa. Wewe ongea naye vizuri atakubali tu.
Sawa mama. Jambo jingine mama, na swala la mizimu linanisumbua sana kwenye ndoto. Wananiambia ni mtu ambaye tumeshapuuza mizimu, hatuijali. Nalitoa vitu vingi kwenye kichwa, mara mke wangu anataka kuniua mama, sielewi. Sijui nifanyeje katika hili pia.
Hilo mwanangu ninavyoona mimi, afadhali uende kule kwenye mizimu, kwenye matambiko ukatambike.
Kwenye matambiko.
Mambo yote yatakaa sawa.
Lakini huko mama, si mmeshapapuuza toka zamani?
Amna, wewe nenda. Hiyo mizimu inayokufuata ukienda kule mambo yatakaa sawa. Ukipuuzia tu yatakuwa zipo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
We Maimuna we njoo nikuweke mwenzio na ugwadu. We Maimuna we njoo nikuweke mwenzio na upwiru. We Maimuna we njoo nikuweke mwenzio na ugwadu. Ai, na ugwadu mama, we na upwiru. Mama na ugwadu mama, we na upwiru. Weka weka balia. Majini, majini, mwanangu Makata, mwanangu Maimuna, mwanangu Subiani. Weka weka balia. We Maimuna we njoo nikuweke mwenzio na ugwadu. Hey, we, nani huyu amekuja ghafla kwenye kilinge changu? Nani huyu ananikatisha mimi stimu zangu? Eh? Kuna nini huko? Anakuja ghafla kama chafya, kama ushuzi. Kuna nini kilingeni? Mwenzie mimi nilikuwa nataka niweke hapa. Tuko kwenye mahaba, kwenye Valentine Day na jini Maimuna. Ngoja niende. Akatwink.
Dawa ya ndoa.
Wewe. Haya nini? Kuniita niita ghafla, mwenzako nilikuwa ujinini na nengeneka, tuna jini Maimuna, tunakula miuna kuachika. Umeniamsha, umenistua. Sasa hivi ndo unajifanya unashoboka na mizimu eh. Unajifanya unaifuatilia mizimu ya kwenu. Kumbe mkiwa na shida akili inawasogea eh. Akili inakukaa sawa. Haya, kulikoni?
Nimezungumza na wazee, kuna jambo nilikuwa nataka kuja kuzungumza na wewe, ndio maana nimekuja hapa.
Jambo gani? Umalaya tu kuoga.
Mimi lengo langu ni kutaka kuja kuzungumzia ile swala langu, lakini pia nataka niongeze mke wa pili.
Hii. Yaani wewe unataka uwe mke wa pili? Wewe si unajiongezea jeneza? Acha ujinga, minywele ka elementi. Mimi lengo langu kutaka kuja kuzungumza ile swala langu na kuongeza mke wa pili, linaonekana domo tu kali imechorwa. Wewe unajitafutia kifo. Wewe unataka kufa eh. Wewe Masharubu unajiongezea jeneza wewe. Unanengeneka na miono ya kuachika eh. Hapo ulipo kifo kinakuita. Unataka uongeze jeneza la pili eh? Utaondoka duniani, watu watakulia ubwabwa. Tafuta hela, acha shobo. Hela unafuga midevu tu, wenzio wanafuga hela, wewe unafuga midevu. Acha kuwazawaza masuala ya mapenzi, unanengeneka na masuala ya mapenzi eh. Acha shobo, umalaya tu, kuoga. Acha ujinga.
Lakini babu, kwa nini mimi nikija hapo huwa unanikatisha tamaa? Kwa nini haupo upande wangu? Shida nini? Mbona hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza kuonyesha kwamba labda utakuwa upande wangu nisaidie? Mbona sasa hivi mizimu sisi tunaifuatisha? Mbona nikija hapo tunakatisha tamaa? Changamoto ni nini bwana?
Changamoto ni kwamba wewe tafuta pesa, acha kufuatilia masuala ya wanawake, sawa? Wewe ukimuoa mke wa pili, huyo mwanamke atakupanda kichwani, hamtoelewana habadani. Mke mmoja huyo anakushinda, anataka kukuua. Mke wa pili, si ndio unataka vita wewe? Si unataka uzikwe mapema wewe? Utaangamia.
Kuwa mke wa pili si suna, naweza nikaongeza mke wa pili, nikaongeza mke wa tatu, nikaongeza mke wa nne, kila kitu kinakuwa sawa.
Una hela, unajitafutia kifo. Ala pi madevu. Hapo unaingia kwenye vita vikali. Achana na masuala ya kuwaza mwanamke mwingine. Tulia, tuliza akili yako. Si unataka uzikwe mapema wewe? Utakufa na kilo 2. Fikiria vya juu, acha kufikiria chini. Unapenda chini, unafikiria chini, unawaza. Acha ujinga. Haya, kwenda, toka.
Lakini mimi ndo nimeshaamua hivyo kwamba nitaoa, nitaongeza mke wa pili. Mimi bwana sisikilizi upande huu hapo. Kama mmeshindwa kunisikiliza upande mwingine sawa, lakini mimi kuoa nitaoa. Mimi siachi kuoa bwana.
Nataka kuoa mke wa pili mama, naogopa mahali, bei ya gari mama. Mimi narudi zangu ujinini, narudi kwenye mizimu ya kwenu. Nataka kuoa mke wa pili mama, naogopa mahali, bei ya gari mama. Acha shobo, usifikirie mke wa pili, unajitafutia matatizo. Jeneza moja halikutoshi eh? Kwa heri.
Najua umeshanichoka. Umenichoka tu yani nakuona.
Lakini tambua kwamba wewe ni ndugu yangu. Usiponisaidia wewe, nani atakayenisaidia tena? Tafadhali kaka, nakuomba uende ukaniombee msamaha kwa Jessica. Nataka kumuoa.
Unataka kumuoa Jessica tena?
Ndiyo.
Wewe hivi unajua Jessica umeumiza kiasi gani? Umemnyanyasa kiasi gani katika mapenzi yako? Jessica ameteseka, ameumia, umeuvunja sana moyo wake.
Naomba unisikilize ndugu yangu. Najua kila kitu ambacho Jessica amepitia juu yangu. Amenyanyasika, amefedheheka. Hata wewe pia umedhalilika kwa sababu wewe ndio ulikuwa mshenga wangu.
Unajichekesha nini? Mimi sijakuita hapa uje ucheke. Udugu tena ufunge mdomo wako. Udugu sio kunifanyia hivyo. Yaani sio kunifanyia hivyo kabisa. Kweli Besa, siku zote hizo hujampata huyo mwarifu wangu kweli? Ninavyokuaminia ripota wangu kijiji kizima hiki kinakutegemea wewe. Lakini wapi shoga yangu?
Ah, udugu. Yaani ulichoshindwa kuelewa shoga yangu, hizi kazi hizi zinakuwaga zina mapumziko. Sio unafanya tu hapana, kunakuwaga na mapumziko. Sasa mimi naona pale kwenye kupumzika hapa ndo nimepishana na mhalifu nikashindwa kumkamata.
Hapana, udugu analetea ugaigai. Udugu wewe hujaifanya hii kazi. Haiwezekani nikupe kazi umesema siku 3, umepitiliza wiki hizi 2 na hujampata huyo mhalifu. Kweli Besa? Wewe kushinda kumpata huyo mhalifu kuniletea hapa nyumbani kweli Besa? Ungejua tabu unayoipata humu ndani ya wewe mwanaume, ungelishughulikia tu jambo langu mapema. Lakini nakuona kabisa wewe ile jambo hujalishikilia wala hujalivalia njuga udugu wangu. Na udugu hauko hivyo, udugu kusaidiana. Lakini naona wewe umenikila ndugu yako, umeamua tu nenda, utajua mwenyewe.
Shoga yangu unakosea. Tena unakosea sana. Yaani ungejua jambo lako nilivyolivaa mimi kama la kwangu. Yaani mpaka hata kuongea nashindwa yani. Matatizo yako nimeyabeba, ugomvi nimeununua mimi wote mzima mzima kukupambania wewe. Wewe kusema maneno kama hayo shoga yangu? Eh?
Ungekuwa umepambana sasa hivi tungekuwa tumeshampata hapa.
Acha haraka. Tena acha haraka kabisa. Nisikize nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Mimi ninachokuomba niongeze tena siku zangu hizi.
Unaona? Unaona sasa? Unaona?
Na ndo maana niko hapa. Nataka nifute kila kitu ambacho nimeweza kuwakosea na kuwafedhehesha. Tafadhali kaka, nenda kanombe msamaha kwa Jessica. Nataka kumuoa.
Sawa, kwa kuwa ni ndugu yangu nitajaribu, ila tambua watu wengi sana wamekwenda, Jessica hajawaelewa. Wa mwisho Alex,
Jessica hataki kusikia kitu chochote kuhusu mimi.
kwa sababu umemuumiza.
Nimemuumiza kweli. Lakini niko hapa kwa ajili ya kutibu yale yote ambayo nimemuumiza.
Sawa, acha mimi nikajaribu, kama atanielewa nitakufuata.
Asante sana kaka. Naomba nikuache.
Sawa, mimi nipo hapa.
Hiyo wiki umeshindwa kumpata. Hizo siku mbili unampataje?
Shoga una haraka. Yaani hata hiyo mimba yenyewe inagaga kwa siku hii moja. Sijui umenielewa vizuri udugu. Kwa mimi hapo nimeweka siku mbili, yani hiyo makadirio kwamba nikiamka kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi nishampata. Kwa kesho yake saa 6 mimi nakuletea mtuhumiwa wako. Watu usijali. Siku hizi mbili tu. Acha kujipa pressure. Mimi nishatangaza kote kwa takuleta kibeseni cha kimalaya kwa huyo mtoto. Ujipe pressure tena iharibike, napeleka wapi beseni na mimi nishaliandaa huko.
Mimi sitaki maneno mengi. Udugu, nakuomba niletee huyo mtu. Na kuomba unapotoka hapa ukamtafute. Tena ukamtafute kwa udi na uvumba, uniletee hapa. Na sio kuniletea tu hapa, tumfanyie kazi. Udugu, ndoa yangu na inateteleka humu ndani. Ndoa yangu siielewi. Unajua maumivu ya mapenzi wewe? Sidhani kama unajua kama kuna maumivu ya mapenzi wewe.
Basi wewe tulia, usijali.
Nakuomba.
Narudia tena. Hizo siku mbili uzifanyie kazi kwa uhakika. Kwa nini? Naomba unijibu kwa nini? Uhakika.
Aya.
Sio uje hapa, oh, unete maneno sitokuelewa. Tabu unazipata humu ndani.
Kama unanilipa vile.
Unaanza.
Mimi udugu nimekuelewa. Wewe unataka kumjua mwizi wako? Nimekuambia nipe tena siku zingine mbili niongezee. Hizo tu.
Tena naomba unyanyuke sasa hivi hapa. Uvae ndela zako uende. Uvae malapa yako uende ukafanye kazi yangu. Sio tena utoke hapa uende kupita kupita kwa mashoga zako wengine huko, hapana. Naomba unyanyuke sasa hivi.
Kwa shoga yangu unataka bila kunywa chai?
Unywe chai ya wapi? Nyanyuka uende.
Sasa nitafanyaje? Mbuzi wa bwana hili shamba la bwana hili. Haya.
Utajua wewe. Maneno mengi hakuna.
Vibaya hivyo udugu wangu, vibaya. Wewe tuliza pressure, mimi mtumiwa wako na mimi.
Maneno mengi haifanya maneno mengi siku hizi ni kazi zinamshinda kabisa. Juu yukoje huyu? Kati zamani nikikwambia kazi mara moja tu chapu. Kwa sababu sijashirikiana naye. Mimi nitakufa vibaya jamani na hii ndoa, nitakufa vibaya mimi.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Karibu ndugu.
Mimi hapa tena ndo nishakaribia udugu.
Lete mapya.
Mapya sina. Mimi yangu yale yale tu ya zamani.
Hakuna shida gani?
Shida unayo wewe shogangu, tokea nikupe kazi ya unipe taarifa nitakuolewa na Ismaili nani, naona kimya ji totolo.
Makubwa haya. Haya, udugu wangu, hiyo kazi ulionipa kiukweli sio kwamba nimeshindwa kuifanya. Natamani niifanye sana sana sana, lakini nimetafuta, nimezunguka, majibu sijapata kiukweli. Ila sikiliza, kuna mtu ambaye ninaweza nikakuunganisha naye. Nadhani huyo mtu nikikuunganisha naye kiukweli ataweza kukusaidia. Huyo mtu kwanza, yani alivyo, kila shughuli ya kosi ni moto, ni moto, ni moto hatari.
Sasa udugu wangu huyo mtu nani?
We naye si kile kibwana changu.
Bwana wako yupi? Maana wewe una wengi, wewe na mwingi wa habari. Sasa sijui yupi katika habari hizo unazozijua mimi.
We naye wewe, kwa bwanangu mjue.
Ndio nakwambia wewe mwingi wa habari, sasa sijui habari gani unaoizungumzia hapa.
Shemeji, mimi nadhani ndugu yangu amejirekebisha sana na amenifuata kwa hisia kubwa sana. Naomba muelewe.
Hivi shemeji, unajua ni mangapi mimi nimepitia kwa ajili yake? Unajua nimefezeka mimi mara ngapi kwa ajili yake? Alafu sasa hivi tena unasema nirudiane naye. Hivyo ushawahi kuona tambala limetupwa, alafu ukalichukua tena ukaenda kudekia ndani?
Yote tisa. Kile kidj, kile kifupi fupi. Yaani yule kwanza kila shughuli ya kosi. Kila shughuli yupo yule DJ. Kwa nikikuunganisha naye yule, kila kitu yani atakusaidia kiukweli.
Kwa hiyo DJ Jeje na wewe bwanako. Basi sawa ndugu wangu, kama ndo huyo hapa mna shida, hamna shaka. Mimi nikitua mguu wangu hapa safari kwake. Mimi yule namjua, namuweza, yani namudu. Kama wewe umeshindwa, mpira umeupeleka kwa DJ, basi hamna shida.
Yaani umeanza kwanza kunisema, umegunaguna, ndo naza oh sijui ni na nini. Haya, nenda akakupe habari zote maana yule ndo mbea wa kijiji niseme.
Sasa hapa mimi natoka hapa nataka ndo niende huko kumtafuta huyo DJ.
Haya, sikiliza sasa, mimi hayo mambo nishawaachia nyinyi, mtajua wenyewe. Mpira upo miguuni kwenu, ni hali yenu sasa, mfunge au muache.
Awe kama umetuacha mimi na DJ basi wewe tuache. Yaani tukiomba kama acha acha cha kweli.
Ndo nishawaacha mimi.
Umeshaelewa? Yaani acha kweli. Yaani acha acha. Yaani wewe niachie niachie.
Makubwa. Ha, karibu. Huyu naye.
Najua akitambua nani yuko pamoja na wewe, nani alikufariji kipindi chote. Kwani mimi si ndio nileta barua?
Ndiyo.
Basi mimi ndio nimekuja kumwambia msamaha.
Lakini shemeji, Si unajua kwamba mimi mchumba wa mtu na nimeshatolewa barua na mali pia imetolewa. Hicho kitu hakiwezekani.
Ni sawa, ni mchumba wa mtu, hata yeye pia anaitambua, hata mimi pia naitambua. Lakini je, hisia zako zipo kwa huyo mtu?
Dawa ya ndoa.
Nampenda mtu mpaka kuleta barua, kukubaliwa, inamaanisha nampenda, nina hisia naye.
Shemeji, moyo ni kichaka, tena uhifadhi vitu vingi sana. Hebu tazama sura yako na unachokiongea kifanani kabisa. Mimi natambua kuwa unampenda sana Ismaili na bado unamhitaji. Hebu mpe nafasi kwa mara ya pili.
Sawa, nitatafakari kuhusu hilo.
Mimi nashukuru sana kama ukifanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, na ndugu yangu ukimpa nafasi. Acha nikutakie siku njema.
Sawa, asante.